Mola wa ulimwengu, amsifu na mtukuza Allah ambaye hafanani na yote katika viumbe alivyoviumba. Nashuhudia kuwa mmoja hana mshirika, Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake Allah, pia mtume wake. Amani na salama zimenikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pia na aliza na sahabazi na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka sikia mwisho. Waislamu, usiku wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha na kumwogopa Allah ndio sia ambao utatufikisha katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma masala athalitha, masala ya tatu katika mutilatu tayamumi, katika vitu vinavyobatilisha kutayamam. Mtu akitayamam wakati maji hayapo atachukua udhu. Mtu akitayamam wakati maji hayapo ataswali, na sheria imemruhusu. Lakini je, huku kutayamam kuna muda maalumu au kuna vitu vinabatilisha hiyo tayammum? Maana kama kitu ni sahihi, kuna kuja kingine kinaweza kubatilisha. Mathalan, Uislamu ni dini, lakini kinacho jambo ambalo linaondoa Uislamu ni ushirikina. Ushirikina unaondoa Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, al-ashya'u allati tufsiduhu, vitu ambavyo vinaharibu tayammum na mubtilat zake, yani vitu ambavyo vinafanya kuwa batili pia ni vitatu. Yubtilu tayammuma an hadathin asghar bimubtilati alwudu. Jamani, vinavyoharibu kutayammamu ni tokeo lidogo ambalo linafanya udhu uwe batili. Mfano, mtu akitawadha, kuna maji anatawadha, madamu anatawadha upepo ukamtoka, bado ana udhu. Hivyo hivyo akitayamamu upepo ukamtoka, upo hana. Yani vinavyoharibu kule ndivyo vinavyoharibu huku. Tuko sawa? Wan hadathi akbar bimujibati alghusli min janabati wa aidhin wa nifas. Na tokeo ni kubwa, matokeo yako mangapi Waislamu? Mawili, tokeo lidogo na likubwa. Tokeo ni kubwa linakulazimisha wewe ufanyeje? Udhu. Lidogo linabatilisha udhu, yani linakulazimu wewe ufanye utawadha. Tuko sawa? Haya, kutoka na upepo ni lidogo ni kubwa? Eh? Haya, kujiotea mwanaume, nyie vijana, ni lidogo ni kubwa? Mwanamke akizaa ni lidogo ni kubwa? Kuingia katika hali ya kike mwanamke ni lidogo ni kubwa? Kwa hiyo linamlazimu kufanya nini? Haya, mtu akienda haja ndogo ni lidogo ni kubwa? Mtu akienda maji ya ume yakitoka ni lidogo ni kubwa? Madhi yakitoka ni lidogo ni kubwa? Nadhani mmeona tofauti. Kwa ndugu zangu Waislamu, wanasema vinavyo haribu pia ni vile ambavyo vinaharibu udhu mkubwa ambao ni kuoga, kama janaba na hali ya kike na hali ya uzazi. Janaba, hali ya kike na hali ya uzazi. Fa idha tayammama an hadathin asghar, mtu akitayammama kwa tokeo kidogo, kisha litaja, thumma bal au taghawwata, akawa amekwenda haja ndogo au haja kubwa, batala tayammumu, Hiyo tayammum yake inakuwa batil, yani inavunjika. Kama jinsi angelikuwa na udhu, ukienda haja ndogo na kubwa, wewe udhu unabaki. Ulitawadha ukafuka unaenda haja ndogo, huyo udhu upo? Haupo huyo udhu. Lianna tayammuma badalun anil wudu, kwa sababu tayammum imekuja kuchukua nafasi ya udhu. Wal badalu lahu hukmu almubdal, na badal, kitu badala kinaingia na kuchukua hukumu ya kile ambacho kilichobadilishwa. Maji ni badala yake nini? Maji badala yake nini? Udongo. Sawa, maji badala yake ni udongo. Ina maana maji kama hakuna udongo unatumiwa, sawa, udongo unatumiwa. Sasa hapa yanachukua hukumu gani? Hukumu zote za maji, kwa sababu hivi sasa hakuna maji. Imesikika vizuri? Kisha wakadha tayammuma anil hadathi akbar, na hivyo hivyo kwenye tokeo mtu amejiotea maji hakuna. Kuna wakati tulikuwa tunakosa maji usiku, mnakumbuka? Maji hakuna kabisa, tunafanyaje? Hatuswali, tutaswali. Mtu akijiotea anaweza akatayamam? Mtu akijiotea anaweza akatayamam pindi hakuna maji. Umesikia? Umeelewa? Kwa hiyo hata tayammum inakuja kuchukua hukumu ya maji. Kwa sababu unatayamam na udongo, inakuja kuchukua hukumu ya maji hata kwenye tokeo kubwa kubwa. Wakasema la pili, wujudu lmai in kana tayammumu liyadamihi, maji yakija tayammumu yako inakwisha. Umesikia vizuri? Umetayammamu dhuhuri, maji yalikuwa yamekauka, tuko sawa? Ulivyotayammamu dhuhuri, maji yakaja la asili, lakini wewe ule udhu wako haujatoka, hujaenda chooni, upepo haujapatikana. Upepo si mnaelewa maana yake? Haujaenda haja kubwa au ndogo, sawa? Suali, maji yamekuja, bado iko pale pale ha? Umenisikia vizuri? Umetayammamu wa dhuhuri, yani udhu wako uko vile vile, haujagusi kitu, haujaenda chooni, upepo haujatoka, lakini saa 9 maji yakaja, inakuwaje? Udhu kingali itakuwaje? Na ilhali kutayamam kumekuja badala ya maji, yamekuja sasa. Wujudu lmai, kupatikana maji, in kana tayammumu liadamihi, kama ulitayammam kwa sababu ya maji hayapo. Lakini kuna wakati mtu anatayammam sio kwa sababu maji hayapo, la hasha, ni kwa sababu ya magonjwa anayo. Mtu akiwa mgonjwa hana uwezo wa kufanya nini? Wa kutumia maji. Mtu ameumwa, ana baridi, hana uwezo wa kutumia maji. Swali, maji saa 9 yapo, vipi huyu upo au haupo? Kwa nini? Kwa sababu ile kutayamam kwake sio kwa sababu maji yalikosekana, ni kwa sababu ya magonjwa, na ile magonjwa hayajaondoka. Tupo sawa ndugu zangu? Hiyo ni ya pili. Kutayammamu liidamihi liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, fa idha wajadta almaa fa amissuhu basharataka, ukipata maji basi ndio uweke katika mwili wako. Imesikika vizuri? Kwa jambo la kwanza ni nini? Vinavyoharibu udhu kule kwenye maji, sawa udhu mdogo au mkubwa, ndivyo hivyo vinavyoharibu tayammum. Sawa? Maji yanapopatikana ya ghulam, maji yakipatikana, umetayamam, udhu huko au haupo? Haupo. Udhu ndo haupo au wewe haukusikia? Allahu musta'an.
Waislamu watukufu, jambo la kwanza limejulikana, na jambo la pili ni maji kuwepo kama mtu atakuwa ametayamam kwa sababu ya kukosa maji. Kama mtu atatayamam kwa sababu maji yamekosekana, maji yakija ile tayammum inakuwa tena haipo, itabidi afanye nini? Achukue udhu kwenye swala ipi ya lazima. Umesikia? Tofauti na maji, mtu mfano nimetawadha hivi, tumetawadha magharibi, wengi wetu tutasali na huyu udhu wetu, sawa? Tuko sawa ibadallah? Wengi wetu tutasali na huyu udhu wetu. Sasa tungetayamamu magharibi kwa sababu hakuna maji Buyenzi, tunatayamam, swala sitasaliwa kwa kutayamam. Kabla ya laisha kwa dakika 2 maji yanakuja. Hapo vipi? Tutabakia na udhu au tunalazimika tena kwenda kutawadha kwa sababu tulitayamam? Kwa sababu gani? Maji yalikuwa hayapo. Lakini sasa tuna mgonjwa nyumbani, labda aliungua, Mwenyezi Mungu atukinge. Alivyoungua ngozi nzima, hana uwezo wa kutawadha kutumia maji, akatumia tayammum, vumbi mfano. Tuko sawa? Ilivyofika laisha, maji yako pale pale. Vipi hapa? Vipi hapa? Mmenielewa hapo? Lakini udhu wake upo kwa sababu yeye hakutayamamu liadami wujudi ma, kwa kukosekana maji. Alitayamamu kwa magonjwa, kuna ila nyingine. Hiyo ya pili. Ya tatu, zawalu al-udhri alladhi min ajlihi shuri'a at-tayammum min maradin wa nahwuhu. Udhuru ukitoka na tayamumu inakuwa haipo. Mtu akitayamam kwa sababu ya baridi anayo. Kuna watu wanapigwa na homa, unasikia anatetemeka mpaka meno yanagongana. Sawa? Ametayamam. Alipotayamam kisha amejikuta la asili magonjwa hayo, ametetemeka sana, anasikia hana uwezo wa kutumia maji. Tumekwenda mpaka magharibi imefika, anasikia joto. Kuna wakati unakunywa dawa unaanza sasa kusikia joto hapa vipi? Lakini yeye yale yote jenda chooni, upepo hujamtoka, mnanielewa vizuri, upepo hujamtoka, vyote viko sawa sawa. Je, ataswali kwa ule udhu au atatawadha? Kwa nini? Kwa sababu ule udhuru umeshapatikana, umeshaondoka. Udhuru wake ilikuwa ni magonjwa, sasa si mgonjwa tena. Tuko sawa? Na maana atatawadha kwa mara nyingine. Almasala rabia, masala ya nne, sifatu tayammumi, sifa ya kutayammum wa kaifiyatuhu an yanwiya thumma yusalli. Sifa ya kutayammum sasa, kunuia. Waislamu, nia ni kitu kikubwa, na ndiyo ikhlas, ufanye kitu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nia yako. Hapa ndipo wanasema laula nia, kama nia isingekuwa basi ibada isingetambulika kwenye ada. Nia kwa nini ilikuja? Ha? Nia kwa nini ilikuja? Mimi nauliza, kutambulisha ibada kwenye kanuni za watu, ibada kwenye kanuni za watu. Hivi hamjawahi kumsikia Mkristo anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na hasa akiwa Mwarabu? Hamjawahi kusikia Waarabu wakiwa Waarabu? Mfano kuna Wakristo Waarabu, si mnajua Libnani wako wengi, hata Egypte sio wadogo na wao, lakini kuwa wapo Wakristo Waarabu. Siku moja nilikuwa Rwanda, sijui nilikuwa sokoni, palikuwa zile nini za maharajani za kuuza vitu. Nikaenda nikamwona Mwejipti, nikamtolea salamu alaikum, Akantizama. Sasa mara nyingi wanakuwa ni masalaba hapa wamechorwa. Nikamtizama nikasema ya nishakosa. Sasa ikiwa Mkristo salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, swali ya Mungu ni ya wapi? Lazima hii ya Muislamu, kwa sababu aliitoa, sheria inamwambia afanye hivyo. Tuko sawa? Sheria inamwambia afanye hivyo. Amebakwa mtu, Mwenyezi Mungu akitendo, na alhamdulillah katika nchi yetu tuko sawa. Wabakaji wote hawako tena mjini, ushagaenda. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu. Kuna nchi kwa kubaka ni mtihani kweli kweli. Hapa hatunaga huyo utaratibu, na ukikamatwa. Kwa hiyo wamekwenda watu kwenye jiza, wamekamata mtu. Wakati zamani nakumbuka niko mdogo mdogo, Jasmini ilikuwa kule tu, nakumbuka walikuwa wakipitwa watu huko wanavamiwa. Sasa imekuwa katika watu waliomvamia huyo mtu, Mwenyezi Mungu atukinge na atustiri, na mume wa huyo mtu yumo yemo, lakini hakujua. Suali, amebaka au hakubaka? Amezini au hakuzini? Unanielewa? Kwa sababu nia ile ambayo anayo sio ile ambayo angekuwa nayo wakati yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo ania, nia anyanuia, mtu kunuia, thumma yusammi, kisha unasema bismillah kabla hujatema. Wayadribu al-ardha biyadayhi darbatan wahidatan thumma yanfukhuhuma au yanfukhuhuma thumma yamsahu bihima wajahu wa yadayhi ila rushaini. Anapiga mikono yake miwili mara moja, kisha anapakusa, kwa sababu anafukuza au ile michanga isije ikaumiza uso. Anapuliza ile michanga, mnaona kuna patakuja tu michanga, sawa? Anapuliza pale, thumma yamsahu bihima wajahu, kisha anasafisha, anapakusa kupitia mikono yake uso wake. Na maana tunaanza kwenye uso, wayadaihi, kisha mikono yake. Lihadithi Ammar, kwa hadithi ya Ammar ambayo ilisema atayammumu darbatan lilwajhi walkaffain. Jamani, tayammumu ni kupiga mara moja kwenye udongo, kisha unapakusa uso na mikono kwa pamoja. Kuna mtu anafanyaga mara ngapi? Tayeb, tufanye praktiki sasa. Naona kwa hii kapeti, hii ambayo mnaiona kuna vumbi na ndio lengo. Sasa kama tuko nje, mfano kwenye mchanga, tunapiga sasa, tunaanza hivi eh? Kuna vitu tunaanzia, ni vitu gani? Nifundisheni wote hao tuko tunaanza hivi kabla ya bismillah, nia. Tumeshaweka nia ndani ya roho, kisha tunapiga sawa, mara moja, darbatan, mara moja. Kama utaweza kupakusa ule michanga msiko sawa, kama itakuwa ni vumbi, pakusa uso. Aruso ni nakaona hapa, sije ukapakusa mpaka huku, umenielewa? Unapiga kisha huyu unapakusa huyu na huyu unapakusa, kwa sababu hapo kuna tatizo. Kwa hiyo tayammum mtu anaanza nini? Nia, kisha mzee, tuko wote mzee wangu leo nini mzee? Umechelewa kidogo, pole sana. Tayammum mzee, hapa kwetu Waga wanapiga mara mbili. Hapa kwetu waga wanapiga, ndio mtaona maajabu sasa. Kwetu tunapiga mara mbili, lakini sio sunna. Sisi umeinama chini, tufanye kama hii meza ndio udongo, unapiga kisha uso unaupakusa, uso unaupakusa, kisha unakwenda unapakusa hapa na hapa. Kwetu sasa unapigaga, anapiga anapakusa uso, kisha anarudi tena. Umenisikia mzee? Na nadhani wewe umeishi sana, umeshaona tu sana, lakini ukweli wa mambo, tayammum ni mara moja, ni mara moja. Sawa. Hadithi ya Ammar inasema tayammumu darbatan lilwajhi walkaffayn. Jamani, kutayammamu ni kupiga kwenye udongo mara moja, kisha uso unaupakusa na nini na nini. Wewe ulikuwa unatayammamu aje? Niambie ukweli. Ulikuwa unapiga mara mbili eh? Darbatan wahida. Unaanzia wapi? Hayo? Safi sana. Kwa hiyo wa hadithu Ammar, na hadithu Ammar, Ammar ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii sallallahu alayhi wasallama alisema, innama yakfika an tasna hakadha. Mtume anasema innama yakfika, inakutosheleza kufanya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadaraba bikaffihi darbatan ala al-ardi thumma nafadaha thumma masaha bihima dhahra kaffihi bishimalihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipiga kwenye udongo mara moja, kisha akaondoa tule, kisha akapakusa nini? Akapakusa uso wake, kisha na nini? Na vitanga vya mikono yake. Lakini wakusoto ulipakusa wakulia na wakulia ukapakusa wakusoto. Thumma masaha bihima wajao, kisha akasafi akapakusa uso wake. Hapa imeeleweka? Haya, nani atafanya? Fanya kijana nione. Fanya nione. Hapo hapo. Aha. Ulianza aje? He? Kuna kitu nakiacha kishaweka nini? Nasikia? Bismillah. Kwa hiyo ni nia. Kisha na huyu ni mlango wa tayammum. Huu ni mlango wa tayammum. Kwa maana hiyo leo tumesoma vinavyoharibu tayammum, takuja huko muda bado unatukubalia. Vinavyoharibu tayammum mojawapo ni vinavyoharibu udhu ambao tunauchukua kwa maji, haja kubwa, haja ndogo, upepo na vingine. Kama ni vikubwa, hadathun akbar, tokeo kubwa ambalo linakuomba we kuoga, janaba na vingine, sawa na vingine. Na hapa mkitazama vizuri, kuosha maiti hakuko kwa sababu mukhtalafun fi, wametofautiana wanachuoni. Je, maiti inabatilisha udhu au la? Je, ni mujibatul ghusli? Ukiosha maiti unalazimika kuoga? Ni khilafu baina ulama, ni tofauti za wanachuoni. Albabu tasi, mlango wa 9 ni mlango ambao ni najasa. Mlango ambao ni nini? Ni najasa. Wanawaaha, na aina mbili za najasa. Najsi nadhani mnaelewa, na aina zake mbili. Anajasatu hiya kullu ainin mustaqdaratu Amara shari'u bijtinabiha, ni kila kitu ambacho ni kichafu kwa undani wake pia, na sheria imeamrisha kuwa mbali nacho, haja kubwa, haja ndogo, sawa. Tayeb, nataka niulize, maji ya uume ni najisi au sio najisi? Mimi sijasikia. Ni najisi au sio najisi? Dalili kuwa kwako msikitini kwanza yatosha kuwa dalili. Tuko msikitini hapa, si ni najisi? Mimi nawauliza, ni najisi sisi? Kwani tumetoka wapi? Si huko huko. Thamata amri ilikuwa ikigusi nguo ya Mtume Aisha, akingoja yamekauka anayaondoka kucha zake, na kama ni mabichi anafanya nini? Anawekea maji. Umesikika? Kwa hiyo najasatu ainia au haqiqia, najisi ya uhakika wa asilia wake, wa hiya allati la tadharu bihali, na hiyo najisi mara nyingi haidhihiriki kwa hali, lianna ainaha najisatun, kwa sababu yao kama yao ni najisi. Karauthi alhimar, kama haja kubwa ya punda, wa damu wal bawl, na damu na nini, na mkojo, na damu na mkojo. Sawa? Mathalan damu ya nguruwe ni nini? Najasatu hukumia, na najisi ambayo imehukumiwa. Wa hiya amrun itibariyun yaqumu bil a'dha wa yamna'u min sihhati as-salah, na ndiyo amri ambayo inakuja, wameipa mtazamo wanachuoni, ikawa imesimamia katika viungo hiyo najisi na inamziwia mtu kuswali. Wayashmalu alhadathu asghar alladhi yazulu bilwudu, na hiyo inaingia katika tokeo ndogo ambalo linaondosha udhu au linaondosha kwa udhu ile tokeo ndogo. Mathalan, tunapoamka sisi lazima tufanye nini? Tutawadhe. Sawa? Tunatawadha mathalan ikiwa alfajiri, kwa sababu inawezekana tokeo limetutokea. Sawa, tumelala au hatukulala, kuna wakati tunakwenda adabuni. Kalghaiti, haja kubwa, walhadathu alladhi yazulu bilghusl min aljanaba, na tokeo ambalo linatokea linatolewa na kuoga kwa janaba, nalo ni najisi. Wal aslu alladhi tazulu bihi aljanasatu an-najasatu huwa alma, na asili kinachoondoa najisi ni maji asili. Fa huwa al-aslu fi at-tathhir, kwa sababu maji ndio asili ya kufanya nini? Ya kusafisha. Liqaulihi ta'ala wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an tahura ma'an liyutahhirakum bihi, nimekuteremshieni maji masafi ili yakusafisheni, ili yakusafisheni. Wa hiya ala thalathati aqsam, na maji yamegawanyika sehemu tatu. Na afwan, najisi zimegawanyika sehemu tatu. Najisi zimegawanyika sehemu tatu. Najisi ambayo inaitwa najasatu mughalladha, najisi ambayo ina uzito, ghilza, ina uzito. Wa hiya najasatu kalbi wa ma tawallada minhu, ndio najisi ya umbwa na kile ambacho kimetoka kwenye mbwa. Najisi ya umbwa na kile ambacho kimetoka kwenye umbwa. Mmenisikia vizuri? Kuna najisi sio mbwa yao yenyewe na vinavyotoka kwenye mbwa. Kuna mtu alikuwa anakula mbwa, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi yake, alikufa rahmatullahi alayhi, Muislamu. Kama alikuwa anasali hapo sawa, kama alikuwa hasali hapo ndio shida. Najasatu, najisi ambayo ni nzito, sio nzito ya kupezee, ni uzito wa jinsi ilivyo. Ni najisi ya umbwa na kinachotokana na mbwa. Leo mtu mfano anachukua ngozi ya umbwa anaiparua, kisha anataka kutengeneza hemo ngozi, atengeneze mfano Sakoshi na vingine, na yao hii sakoshi ni najisi. Imeeleweka hapo jamani? Kila ambacho kitatokana na mbwa na chenyewe ni, lakini leo wallahi zima siku naona ajabu. Kuna kijana mmoja huoga anatembea na mbwa inafokafoka, anajiona fahari maskini, tena Muislamu. Nilishaka muona anakuwa na makaptula makaptula, Muislamu, mimi sijui anawazani. Haya mambo tena ya Ulaya ni matatizo matatizo wallahi. Iko anatembea na mbwa mara nyingi anapenda katiza katiza ya sita, anakwenda sijui nini, anajiona kuwa ni mimi sijui akifa itakuwaje sasa. Mbwa na Muislamu wapi na wapi? Mbwa na Muislamu wapi na wapi? Lakini anakopi kopi Ulaya anatuletea sisi. Japokuwa na kuna watu wana misimamo mizuri kweli kweli, lakini ameenda kukopi kwa kafiri tu. Kuna Waislamu wana misimamo yao bora tena mizuri sana, lakini yeye anakuja anatuletea, sijui tukuelewe vipi. Haya, na ua za Waislamu zimekuwa na mbwa, wanajua kama wanapata, unajua tuko tunapata maisha magumu kwa makosa ambayo nahnu nartakibuha, si tunayafanya bila kujua. Mbwa kwenye ua wa Uislamu wapi na wapi? Ukiwauliza eti zinachunga garaji na magari, mambo gani haya? Uislamu tumekoma wapi? Mbwa yoyote ambayo sio mbwa ya kufunzwa, ukiifuga unapata laana kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafikiria sasa uko unasumbuka na riziki, kumbe tatizo mwenyewe umeibana riziki yako. Uvumera sijui, lakini Buyenzi kule mbwa ni nyingi kweli kweli. Alafu la baya zaidi zinasumbua watu kwenda alfajiri, zinatusumbua. Kuna mbwa ziko barabara ya 11 zinasumbua kweli kweli watu. Watu waishakataa kwenda alfajiri, lakini mwenye huyo ambaye anazifuga lazima aende ameandaa kesi na kwa Mungu. Kwanza ni laana, mbili zinasumbua watu, watu wanakwenda alfajiri wanasumbuka, hawaogi, wanaswali pale alfajiri. Hayo nimeambiwa na watu wa pale pale. Watu wanasumbuka kwenda alfajiri kwa sababu ya mbwa. Mbwa yenyewe haitotaga au ikuongezeni, inasumbua tu. Na baya zaidi, wala wasipeleki hata hospitali, hazidi kuchukua dawa, zimekaa tu. Sasa ufahari gani watu wanaona kufuga mbwa? Mbwa ni najisi. Wallahi dunia inakwenda pabaya. Barabara ya nne, kuna mtu inanijua, ngoja nikuoneshe. Anaitaita, inakuja kuja. Ndio inanijua, nikamtizama. Kumbe hauna akili. Ndio ni mzee. Ha? Sikukujua ndio ni. Unajua dunia penye inaelekea, watu wanaenda kupoteza akili zao. Ikikujua ndio iweje sasa? Barabara ile wallahi inakuwa ya ine namba 50 ndio zero yangu. Anaitaita njoo, inakuja kuja, ana jina lake sijui ni jina gani. Unaona inajijua. Sasa itakupa kilo cha unga hiyo. Ni shida kubwa. Najasatu mukhaffafa, najisi ambayo ni hafifu nyepesi. Wa hiya najasatu bauli alghulam alladhi lam yakul ta'am, ni najisi ya haja ndogo ya mtoto mwanamume ambaye hajala chakula. Najisi ya mtoto mwanamume ambaye hajala chakula, hiyo ni nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo najisi hata ukirashia inatoka. Kisha najasatu mutawassita, na najisi ya kati kwa kati. Mbona mnacheka tukisema kati kwa kati? Subhanallah. Najisi ambayo ni ya ukati, wa hiya baqiyatu najasat, ni najisi ambazo zilizobaki, kalbauli walghaiti walmaita, ni kama mkojo na haja kubwa na maiti. Maiti Zinapokufa sawa za minyama nazo ni nini? Ni najisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, meharamishiwa nyie almaita na damu na nyama ya nguruwe. Meharamishiwa maiti na damu na nini? Na nyama ya nguruwe, na nyama ya nguruwe. Kwa ndugu zangu Waislamu, najisi zimegawanyika sehemu tatu. Najisi ambayo ni nzito kama najisi ya mbwa ni nzito. Wa huna almas'ala, ikitokea mtu amekwenda safarini akakuta kuna nyama ya nguruwe na ya mbwa, anakula hivi ha? Ya nguruwe au ya mbwa? Sunaona wale ambao walikulaga mbwa, ukiwapa nguruwe wanakataa. Mnaona matatizo yani, ukiwapa nguruwe wanakataa. Tizama kwa ujinga, alienda kula mbwa na mbwa ndio ashaddu ghilzatan, ndio ina uzito zaidi. Kenda kala mbwa, kala mbwa. Na watu hivi sasa wameanza kuzila na wanaona ni jambo la kawaida kula mbwa. Mtume alikataza, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikataza vitu ambavyo andhati, Mtume amekataza ani sibaa, alikataza sibaa na wadhatu mikhlab, na vile ambavyo vinawingisha kucha kama egle na nini, hivyo vyote vimekataza. Lakini kwa watu wanakula. Fadlan an akli luhumi alqitat, paka ndio alishahalalisha kabisa, paka wamehalalisha, hakuna tena paka Buyenzi, zimeisha, wamezila zimeisha. Na hapa ndipo mtaona kuwa zile mafahimu na ujinga wa watu eti aligeukaga paka ziko wapi? Akigeuka watamla. Ndio maana hakuna kitu kama hicho. Halikuwahi kuwa eti mtu yatashakalu anaweza kubadilika kuwa paka. Watu waliingiza fikra zikakaa zikawa sasa hivi vinawezekana aje? Hakuna tena. Na wanaziwinda laila wa nahara, usiku na mchana. Kuna watu hamjaonaga vijana anapita na mbwa kama 6 7 hivi, yuko anatafuta na paka, na hizi paka akizipata yabiuha li baadhi muslimin, anauzishia Waislamu wenye kutuchomea. Allah Allah fi anaqi, Mwenyezi Mungu anawaona kweli kweli, wako wanatulisha nyama ambazo manzala Allahu biha min sultan, Mungu hajateremsha hukumu kama hii tuzile, lakini tunakwenda wanatulisha lisha, lakini tutakutania huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najasatu mughalladha, nafsi ambayo ni ghalidh ya mbwa na kinachozalika katika hiyo nafsi. Umenielewa? Kuna nafsi mathalan nguruwe ni nafsi itifaka, sawa, lakini unajua kama haja zake kubwa wanaweka kwenye mbolea, yajuzu au la? Inajuzu au haijuzu? Nafsi na vyenye vinatoka kwenye nafsi ni haramu au sio haramu? Ni haramu. Umesikia? Lakini kuna vitu ambavyo ni halali kula kama sungura. Ukila arnabu, ililiwa sungura kwenye meza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuwakataza. Mkojo wa sungura ni najisi au sio najisi? Haja yake pia sio najisi. Mmenielewa? Punda ni najisi na haja yake, tuko sawa? Na ndiyo maana haijuzu kula punda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta walizichinja katika uwanja wa Khaibar, akauliza, mbona leo kuna viungo vingi vya nyama mnakula? Jeshi limepata nyama huko wanashughulika.
Kunani akasema tumechinja punda, akafika anazimwaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazimwaga vile viungo vyote, akavisukuma vikamwagika. Walikuwa wamechinja punda. Tayeb. Kuna mnyama ambao unazaliwa unaitwa baghlo, jamu yake ni bighali. Huyu mnyama unazaliwa na farasi na punda. Unasikia vizuri? Farasi na punda wamezaa huyu mnyama unaitwaga bighali. Una nguvu nyingi, lakini hauna akili hata hivi. Ndio maana Banu Adnan walikuja kwa Mtume Hasani, wako wanajisifu, unaona, tizama, lengo sio urefu wala ugangi, lengo akili zinafanya kazi. Hapa pakiwa panafanya kazi hapo sawa. Wako wanajisifu miili yao. Hasani akawatazama akasema, la ba'sa bilqaumi min tulin wa min idhami jismul bighali wa ahlamu la safi. Miili yao mashaallah hawana shida, lakini akili, mwili kama ya nyumbu ndio hii bighali, lakini akili za ndege hakuna, hazina akili. Mmenisikia vizuri? Yeye akienda baharini hawezi akakata, ndio shida ya huyu mnyama. Unaona, hata siku moja umkimbize paka hawezi akakimbilia baharini. Paka hawezi kwenda, anakwenda baharini hawezi. Atakata atakatia kwingine, lakini baharini haendi. Yeye akienda hivi anakwenda anaingia fayala, anakufa, yuko anaendelea humo humo mpaka anakufa. Huyu amezaliwa na punda na farasi. Swali ni nafsi au sio nafsi? Ni nafsi au sio nafsi? Ibnu Adam yunsabu ila ahadi abawaihi diyanatan, binadamu ananasibishwa kwa wazazi wake, mmoja akiwa na dini ya haki. Umesikia? Wayunsabu walhayawanat tunsabu ila ahadi abawaihi khubthatan, na minyama inanasibishwa kwenye mnyama mchafu. Mnasikia? Mnyama mchafu, mathalan labda nguruwe akakutana na nini? Hakuna mnyama unaweza kuwa unafanana kondoo, akazaliwa mtoto, inajuzu kumla? Ananasibishwa kwa nani? Khubthatan, khubth, mchafu. Sawa na ndege. Ndege ananasibishwa ila ummi, kwa mama yake, kwa mama yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni nasi inaitwa nasu mughalladha, na nasi ya pili inaitwa mukhaffafa, na nasi ya tatu inaitwa mutawassita. Nasi nzito na nasi ambayo ni hafifu na nasi ambayo ina ukati, sio nzito wala sio hafifu.